Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni wasaa mwingine tena kufahamu taarifa nyingine mbalimbali zinazochukua nafasi ulimwenguni, lakini pia hapa nchini kwetu Tanzania kwa kina zaidi. Karibu nikufahamishe kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat, ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unapokea taarifa zote mbali mbali. Wakati Nicholas Gyan akitajwa kwenda Young Dar es Salaam Africans, meneja mchezaji huyo Juma Ndambile ameweka wazi juu ya uwezekano wa mchezaji huyo kujiunga na timu hiyo. Gyan ambaye mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni, anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataachana na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Nyota huyo alisajiliwa na Simba na huu ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi hicho. Amekuwa hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa siku za hivi karibuni. Meneja huyo amesema kuwa kumekuwa na ofa zinakuja, lakini kwa sasa wanasubiri uamuzi wa Simba kama watampa mkataba au watamwacha, maana bado hajaweka wazi. Ni kweli ofa zipo za Gyan, lakini kwa sasa Simba haijasema kama wanaachana naye, watamwongezea tena mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao. Ofa zimekuwepo ikiwemo hiyo ya Yanga, na kuna kipindi Azam na Singida nao walimhitaji kwa mkopo, na sasa hivi kama kweli ataondoka Simba, basi timu atakayokwenda napenda aende akacheze nafasi ya ushambuliaji na sio beki kwa sasa, sababu anapata wakati mgumu. Na sasa Simba hawawezi kusema lolote kwa kuwa wako bize na mbio za ubingwa na mambo kuhusu wachezaji gani ambao wanaachana nao. Tunasubiri msimu umalizike, lakini tunaamini kama akiachana na Simba basi anaweza kwenda Yanga, ingawa mambo ya soka kubadilika muda mchache sana. Haya amesema meneja wake. Kabla hajatua Simba, kiungo huyo alitokea kwenye kikosi cha Ebusua Dwarfs ambacho kilikuwa kinashiriki ligi kuu Ghana, ambako huku alikuwa akicheza nafasi ya ushambuliaji tofauti na Simba ambako mara nyingi amekuwa akitumika kama winga au beki wa pembeni katika baadhi ya michezo mbalimbali. Hayo ndio ambayo yamejiri kunako soka letu hapa nyumbani kuhusiana na mchezaji Nicholas Gyan ambaye amekuwa na uwezo mkubwa hasa eneo la pembeni kwenye kupandisha mashambulizi, lakini pia kuhakikisha kwamba amekuwa stoper kwenye eneo la pembeni. Zungumzia nambari 3 ya timu ya Simba Sports Club katika baadhi ya michezo mbalimbali, lakini pia namba 2 mara nyingi amekuwa akionyesha uwezo mkubwa haswa pale ambako amepata nafasi ya kucheza katika baadhi ya michezo mbalimbali. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na Nicholas Gyan. Je, ni wakati sahihi wa kuondoka pale Simba au bado ana umuhimu wa kuendelea kuisaidia Simba katika baadhi ya michezo mbalimbali ambayo Simba amesalia nayo na msimu ujao pia kunako michezo ya kimataifa ama klabu bingwa barani Afrika? Mimi naitwa Kevin Nova, cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza ukacheki na mimi kwenye Twitter ukanifollow pamoja na Instagram. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ambayo tuna share ideas pamoja na mengine mbalimbali, lakini sahau pia kutufollow Dream Online TV on Instagram. Baada ya hapo kisha na subscribe kupitia channel yetu ya Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele na ni sehemu ya upokeaji wa taarifa mkubwa sana kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema kwako.